Kichwa cha somo la leo kinasema ingieni kupitia mlango mwembamba. Ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Tufungue katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7, naamini utakuwa ushafika pale. Some ule mstari wa 13 na wa 14. Anasema hivi: Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao katika mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Amina.
Haya maneno kama utangulizi tu, haya maneno ya Yesu Kristo akiyatoa kwenye kinywa chake. Kama ni hekima basi ni hekima kubwa sana. Imetoka kwenye kinywa cha Kristo. Ikaandikwa kwa ajili ya vizazi na vizazi, kwa ajili yako na wewe na mimi. Kwa ni maneno muhimu. Maneno muhimu, lakini ujumbe tunaopata hapa katika kutangulia tu tunaona kwamba kuna njia mbili. Kuna njia inaenda kwenye uzima wa milele, kuna njia inaenda kwenye upotevu. Hii ya watu wanaopotea, watu wengi wanaingia humo. Kwa ufupi, watu wengi wanapotea. Na muktadha wa upotevu unaweza kuongelea katika maisha yetu ya kimwili, unapotea tabia, unapotea nini, lakini ni habari za maisha ya mwanadamu baada ya kutoka kwenye dunia hii. Wajue kwa namna nyingine anaongelea habari za wokovu. Yesu anasema sehemu fulani, anasema yeye ajaye kwangu sitamtupa kama sitamtupa nje kama. Sehemu nyingine anasema yeye alishikae neno langu hatapotea kamwe wala hatatembea katika giza. Hivi ukiwa kwenye giza na ukiwa kwenye nuru, wapi ambapo unaweza ukawa salama?
Kwenye nuru.
Kwenye nuru. Kristo ndiyo nuru na neno lake.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kuna njia mbili, tusitoke kwenye somo, tunaona kuna njia mbili. Moja ni nyembamba, wanaopita humo ni wachache, nyingine ni pana, wanaopita humo ni wengi. Na inaonekana kwa wepesi. Translation maana yake katika maisha ya kila siku. Dini na imani za wanadamu zilizo nyingi zinapeleka watu kwenye upotevu. Aliyesema sio mimi, ni Kristo.
Amina.
Dini na imani za wanadamu zilizo nyingi haziwapeleki kwenye uzima wa milele, zinawapoteza, zinawapeleka katika upotevu.
Amina. Amina.
Maana nyingine tunayoipata, ukiona hasa katika muktadha wa mambo ya imani na imani zetu na kwa Mungu, ukiona waliko wengi ujue huko ndiko kwenye kupotea. Ndio maana yake. Ukiona waliko wachache ujue huko ndiko kwenye uwezekano ni mkubwa. Of course wingi na uchache haitoshi peke yake kutaja kwamba huku ni kupotea na huku sio kupotea. Haita, lakini ni kiashiria kulingana na neno la Yesu Kristo.
Amina.
Of course njia jibu sahihi kabisa ni mtu kumkiri Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Na tunachojifunza ni kwamba watu wanaomkiri Bwana Yesu Kristo. Hebu niulize, ni dunia ina dini nyingi au ina dini chache? Nyingi, si ndio? Hapa Tanzania kuna dini nyingi au kuna dini chache? Nyingi, si ndio?
Nyingi. Mm.
Unadhani kuna dini ngapi ambazo zinaweza zikasema Yesu Kristo ndio mlango pekee wa kuingia kwa Baba? Utakuta ni chache, si ndio?
Mm.
Na kama ukuta ni chache na ukuta ni chache, manake hawa wachache ndio walio kwenye njia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia kwenda uzima, mtu hawezi kaja kwa Baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi.
Mm.
Amina.
Mtu hafiki mbinguni bila kupitia kwa Kristo.
Amina.
Hata wale wanaomkataa Kristo wanakuambia kwamba huyo Kristo huyo ndiye atakayekuja kuhukumu dunia. Kabisa wanakuambia hatumwamini, ni mwana haramu, ni takataka, ni nini, lakini siku za mwisho atarudi kuihukumu dunia.
Hivi unaweza ukaenda ukakutana na hakimu ukamuita mwana haramu wakati unajua kesho ndo atasimama kwenye kesi yako?
Hapana.
Wanakiri wazi. So huyu Isa ndiye atakayekuja, wanamuita. Ndiye atakayekuja kuhukumu dunia. Lakini ni mwanaharamu, si chochote. Hatumwamini. Lakini ndiye mwenye kuhukumu. Nafikiri sehemu nyingine anasema kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa pili. Anasema fanyeni amani na mwana asije akakasirika.
Mm.
Tutengeneze amani na Kristo. Na amani inayosemwa na Kristo ni kumwamini. Hivi wewe kwambie mtu ambaye hamuaminiani aminiani mnakuwa na amani nzuri katikati yenu hata kama ipo ni feki. Siku ya kufarakana ni kesho na kesho kutwa.
Mm.
Ukiona ukibahatika ukapata ndugu mnayeaminiana ujue mtadumu naye. Ukibahatika kupata mwenza mnayeaminiana ujue mtadumu naye. Lakini una mashaka naye, ukibahatika ukaona kama ka message kake unakuwa unajifanya kama unaangalia kule afu jicho jingine limepinda unaangalia kale hivi kama ile jina kila siku unaliona ile jina wanawasiliana, hamuaminiani, hamfiki mbali.
Amen.
Hata kwa Kristo.
Mm.
Ujumbe tunaoupata, imani za wanadamu, dini za wanadamu, njia zimtafutazo Mungu za wanadamu, nyingi zinawapeleka kwenye, lugha fupi kabisa, ni jehanamu ya moto. Aliyesema sio mimi, nimetoka kukusomea, ni Mathayo aliyanukuu maneno ya Kristo. Kama sasa tukiamua kuyakubali tuyakubali, lakini ameyasema yako hapa.
Amina.
Amesema ujumbe tunaopata vile vile kwa habari ya wachache, njia ya watu wachache ndiyo ya kweli. Lakini vile vile ya watu wachache haivutii. Unajua ni rahisi kwenda katikati ya mkumbo. Lakini sio rahisi kwenda peke yako.
Amen.
Au mkaenda wawili. Kwenda kwenye mkumbo ni rahisi. Kwenda kwenye kundi ni kubwa ni rahisi, lakini kwenda peke yako. Wewe nikwambie, nakuomba ujifunze. Mungu atakubariki, atakupa watu, lakini usitegemee atakupa wengi sana.
Mm.
Linapokuja swala la njia yako ya kumwendea Kristo. Na kwenda Kristo ni kitu kinafanyika mara moja. Baada ya hapo tunatembea mwendo mmoja Kristo, lakini wokovu ni mara moja. Lakini yote katika yote yale maisha yetu ya wokovu, baada ya kupata uhakika uzima wa milele, hutapata watu wengi sambamba na wewe.
Amina.
Utajikuta wakati mwingine uko njia peke yako. Utajikuta wakati mwingine mko njia ya wawili watatu.
Mm.
Ndivyo aliyesema ni Kristo. Aliyesema ni Kristo. Na hakusema peke yake, hata watu wengine walikuwa wanajua, kwa sababu walimuuliza swali kama hilo hilo. Luka 13 anasema mstari wa Okay, kabla ya kwenda kwenye Luka, hem tusome katika Luka, tutaenda huko baadaye kidogo. Twende kwenye Isaya 54. Isaya 5:14. Isaya 5:14. Njia inayoenda kwenye upotovu ni pana, ni kubwa, inavutia.
Ndiyo.
Inavutia.
Ndiyo.
Hivi tuanze hata katika maisha ya kila siku. Kuishi kama vijana vijana na fashion ukaendana katika kuna ugumu wa namna yoyote ile. Lakini vipi kusimama katika hekima ya kimungu katika ukiwa ni kijana? Utajikuta labda huna mwenzako pembeni yako. Isaya 5 anasema mstari wa 14. Hem tusikie wanapoenda kwenye upotevu ni padogo au ni pakubwa. Isaya 5:14 anasema kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, bila mipaka. Kuzimu kuko wazi kabisa. Kunapokea yani volume kubwa, yani hakuna limit. Ujazo wake ni mkubwa.
Kama msikia maneno yalivyo ni maneno mepesi sana haya.
Hapana.
Lakini tuyaache tu kwa sababu labda sio mepesi. Hata Yesu wakati anahubiri wanafunzi wake, aliwahubiri akahubiri Yohana 6 mwishoni pale kwenye kuanzia 60 na kuendelea. Akahubiri akasema maneno haya ni magumu. Maneno ni magumu, hakuna anayeweza kuendelea nayo hata kidogo. Wakaondoka. Yesu akawageukia wanafunzi wake akasema, vipi maneno haya yanawakwaza kweli? Na ninyi mnataka kuondoka? Ndio wakatokea wachache akina Petro. Njia wachache. Akasema Bwana hatuna pa kwenda. Maneno ni magumu lakini tutaenda nayo hivyo hivyo. Tuna pa kwenda. Kwa hiyo tunaona maneno sio mepesi sana, kwa hiyo kuzimu okay, mtu anayekupenda ni mtu ambaye hakusomei huu mstari. Atakuwa ndo mwenye upendo.
Mm.
Ndio asiye kusomea mstari, asiye kufundisha mstari, ndio mwenye kukupenda. Pia anakuchukia.
Hapana. Ndiyo.
Anasema kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake. Yaani kuna vutia jamani, leta na wale wa huku na hiyo dini nyingine hiyo. Badilisha kidogo doctrine walete.
Mm.
Leta huyo au ako kakuni kaingize hapa. Nafasi ipo ya kutosha. Of course hata mbinguni nafasi ni nyingi lakini zimebaki. Kwa sababu hata kwenye harusi ya mwana wa mfalme ambaye ni Kristo, nafasi zilitengenezwa nyingi, wakaita watu wakakimbia, wakaondoka, wakasema nendeni kaite na hata viwete. Yaani kumba kumba kila mtu ingiza humo ndani. Bila kujali kwamba kuna nafasi za kutosha tu zipo. Walipofika wakasema tayari tushaleta lakini nafasi zimebaki, tutafanyaje? Akasema nendeni mkalazimishe na wengine. Yaani leta chochote kile mtakachoona ingiza ndani. Kwa hiyo nafasi mbinguni zipo. Yesu anasema naenda kuandalia mahali. Nyumbani kwa baba yangu kuna makazi ya kutosha. Kuna makazi mengi. Lakini huku kuzimu kuna tamaa. Kumefungua kinywa bila mipaka. Haya maneno hayasemi kwa habari za mbinguni. Kwa habari ya mbinguni kuna viti vya kutosha vimepangwa, lakini hakuna tamaa. Hakuna vitu vya kuingiza na kudanganya na kutamani, hapana. Anasema hivi, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila mipaka, bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao na pia afurahie miongoni mwao hushuka na kuingia humu. Anakuambia hili kundi linaloingia humu, yaani anasema ni zile ghasia za dunia. Anakuambia ni enendo ya dunia hii. Ndani ya dunia kuna ghasia, hakuna ghasia?
Zipo.
Kuna mchanganyiko, hakuna mchanganyiko? Anasema hiyo hali ya mchanganyiko, watu wanafurahi, watu wako kwenye anasa zao na nini. Anasema hiyo kumba kumba yote itaingia hapa, tunaikaribisha. Nafasi yake ipo kuzimu. Maneno magumu eh? Niache.
Hapana.
Hatuwezi tukaacha.
Mm-mm.
Lakini ngoja nikwambie, mtu anaepukaje kuzimu? Analipa pesa.
Hapana.
Anafanya kazi kwa muda wa miaka 7 mfululizo bila kupumzika. Analala macho. Analia machozi. Anachoma sindano. Anafanywa nini? Anatumikishwa? Hapana. Anamwamini Bwana Yesu Kristo peke yake.
Amina.
Hapo kuna gharama nyingi imelipwa?
Hapana.
Hapana, gharama iliyolipa ni moja tu, ni Kristo.
Ndiyo.
Sana sana tu anasema ni yale maneno ya dumu mioyoni mwao.
Amina.
Anamwamini Bwana Yesu na kudumu katika ile imani. Vinginevyo atakuwa aliamini bure. Kuzimu kunaleta, anasema wafurahiwa waingiza humo. Hii dunia inajaribu kukutengeneza wewe na mimi na hasa vijana vijana uwe ni yule mtu ambaye unaishi kitu kinaitwa laissez-faire, carefree life.
Mm.
Kuna kanisa cha mpuzi mmoja kinaitwa Feel Free Church. Yaani ni kama sehemu ya kwenda kama sijui wanachofundishana huko. Lakini yote ni katika hali ya kuto kujali jali, nenda tu bila kujali jali.
Mm.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, angalieni jinsi mnavyosikia. Sehemu nyingine anasema angalieni jinsi mnavyoenenda. Sio kama wasio na hekima bali kama wenye hekima. Watu wanaoenda kwa Yesu Kristo wana mission.
Sio misheni zetu, misheni ni makusudi na mpana na malengo. Sio misheni zetu na malengo yetu yanayotupeleka kwa Yesu Kristo, hapana. Tunapokelewa na Kristo katika misheni ya kwake, lakini misheni yetu ni misheni zetu zifiti katika zile za Yesu Kristo.
Mm. Amina.
Zikubaliane. Na tukishapokelewa tuenende katika hizo. Unanisikia wewe?
Amina.
Wewe unanisikia? Unasikia vizuri?
Ndiyo.
Nataka nikuone kama unasikia. Amina.
Amina.
Kwa hiyo tunaona ukilinganisha nafasi za mbinguni ni nyingi ndiyo, lakini huku za kuzimu yani ni zaidi na zaidi.
Mm. Amina.
Ni halaiki. Fuzi mbinguni, wanaoenda mbinguni ni halaiki, lakini ukilinganisha halaiki ya huku, kwani Sauli wale wanawake waliokuwa waliomchonganisha Sauli na Daudi walisemaje? Nikumbushe. Sauli ameua maelfu, maana walikuwa kwenye vita. Lakini Daudi ameua makumi elfu. Sauli anasema dogo amempa makumi elfu, mimi amempa maelfu. Maelfu sio machache, ni makubwa.
Mm.
Najua kusema kwamba huku kwenye uzima wa milele kuna maelfu, lakini huku kuna makumi elfu na malaki elfu.
Amina.
So Yesu ndiye amesema hivyo. Jamani, lazima nisisitize haya maneno mpaka anayechukia akapasuke, anayependezwa basi afurahi kweli kweli.
Amina. Mm.
Nikwambie kama una roho wa Kristo huwezi kuchukizwa na neno la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Hata siku moja.
Kweli.
Aliweza kukuchukiza.
Mm.
Hata siku moja.
Amina.
Of course linaweza likakutisha tisha.
Mm.
Hasa kama tukiwa kama vile tunajaribu kubishana nalo. Lakini hatuna sababu ya kubishana na neno la Mungu.
Kweli.
Biblia inasema bado tuko tunaangalia hoja ya wachache wanaookolewa. Sihitaji kufungua pale kwenye Luka 17 26 na 30 mpaka 30, lakini pale Yesu katoa mifano ya watu wawili. Katoa anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, wakati wa gharika la Nuhu. Baadaye akasema na kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Hiyo anarifaa kwenye Mwanzo 6 mpaka 9 Nuhu huyo, na Mwanzo 19 Lutu na Sodoma zake na Gomora na ile miji. Anasema kama ilivyokuwa kulikuwa kuna kupotea na kuokoka kwenye matukio mawili. Ndio sio? Anasema kama ilivyokuwa labda nikisema tu peke yake mimi nishafika pale. 26 nasema hivi. Luka 17:26 nasema na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za mwana wa Adamu. Walikuwa wakila, wakinywa, wakioa, wakiolewa hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikaja ikashuka ikawaangamiza wote. Wewe nikuulize, hapa kuna njia mbili, kuna waliookoka, kuna walioangamia, waliopotea. Kuna walioingia kwenye njia ya uzima, kuna walioingia kwenye njia ya upotevu. Ndio sio?
Ndiyo.
Tuwaweke kwenye mizani, wapi ni wengi? Kwenye tukio la Nuhu. Waliopotea ndio wengi, si ndio? Na Yesu ndicho anawaambia, anasema mfano ni huo huo. Njia iliyokuwa inaenda kwenye upotevu wakati wa Nuhu ilikuwa pana.
Kweli.
Kulipona tu Nuhu na watu wengine 7.
Mm.
Walikuwa 8 juu. Kwa tunaona na Yesu anasema hicho ndicho kipimo cha ujio wake, cha upotevu na uponaji.
Mm.
Mimi ni wewe kuulize, maneno kama haya ni ya kusikia tu tukayaacha au yanahitaji kufanywa kazi? Okay, unaweza kusema nilikuwa nasoma kama sielewi, sione kama, lakini baada kuhubiri ni kufafanua, na Mungu anatumia kinywa cha mtu mdhaifu kama mimi ili kusudi akufafanue uelewe kabisa kwa nguvu zake mwenyewe.
Amina.
Sasa tunapokuwa tumefafanuliwa na kuelewa, ni maneno ya kusikia na kuyachezea chezea kweli?
Hapana.
Hapana. Wewe unatusikia ndivyo ilivyo. Hasa maneno ya kuchezea.
Mm. Kweli.
Haya sio maneno ya kuchezea,
Amina.
ya kuchukulia poa.
Biblia inasema muamini. Mtu mmoja akamuuliza Paulo na Sila. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 30 na 30 31 pale. Anasema yule mlinzi alikuwa askari kule Filipi. Alikuwa ametoka kupigwa vita. Anasema nifanye nini niokoke? Yaani naomba unipe summary njia pekee nikisha jua niokoke kwa sababu nilichokiona sio cha kawaida. Maana alikuwa amempata sio madogo.
Mm.
Jamani tusisubiri kupatwa na makubwa ili kusudi tuweze kumuokokea Bwana wetu.
Kweli.
Lakini tuchukulie okay, labda wewe ulishaokoka lakini una jukumu la kuokoa wengine. Yesu Paulo akamwambia asema muamini Bwana Yesu
Amina.
wewe na familia. Anasema njoo muungane na sisi kwenye dini yetu ya Paulo, hakuna dini nyingine. Hajasema hivyo. Anasema muamini Bwana Yesu wewe na familia yako mtaokoka.
Amina.
Wakaamini, baada ya kuamini wakabatizwa usiku ule ule.
Mm.
Wakapona hii hukumu, wakapona hii gharika hii ya Nuhu ambayo ni mfano wa hukumu ya Yesu Kristo atakapokuja duniani. By the way, kama ni hukumu ishapita. Kila mtu anakuwa na waranti yake mkononi. Mtu aliyeokoka ana tiketi, sema tu basi halijafika. Kama ni SGR labda haija bado wako wanajaza mafuta. Yaani, lakini tiketi ya kusafiri unayo.
Amina.
Iya kusema twende tu nitakatia njiani tukifika Morogoro nitakata, utashushwa.
Amina.
Utashushwa. Mtu aliyeokoka nitalipa tukishafika huko Dodoma. Ushakuona unaenda kulipia huko habari za wokovu tutajua huko tukisha kufa. Katika kufa na utajua tumekufa vizuri au tumekufa vibaya.
Kweli. Amina.
Si ndio dini zao zinawafundisha? Bwana naomba unijalie nife vizuri. Wokovu ni chaguo.
Kweli.
Wokovu ni chaguo binafsi.
Mm.
Mungu hawezi akachagulia mtu Mungu anaweza akakupa akakuchagulia kimo. Huchagui kimo, huchagui wazazi, huchagui rangi, huchagui bara, huchagui vipawa hivyo vyote lakini hapo kuja kwenye wokovu Mungu anasema hili nimekuachia. Kwa sababu madhara yake ni makubwa na faida yake ni kubwa, anasema ngoja nikuachie nisije nikahusika na matatizo yako.
Amina.
Wokovu ni chaguo. Sasa anasema Biblia inasema Yesu ameufunua wokovu wake wote kwa machoni mwa mataifa. Yeyote anayetaka, yeyote mwenye kutaka kuja kwangu aje anywe, maji hapo tele. Ndio alisema kwenye Yohana 7 mstari wa 37.
Amina.
Lakini leo hii kuna watu wanatembea hawajui kama wana wokovu anakuambia itategemea mazingira yangu ya kufa. Kweli? Au nikisha kufa kama nimekufa haraka haraka bila kujiandaa basi ni watu waliobaki ndio wataniombea. Huyo kwambie hakuna mtu anaweza kupeleka mbinguni. Hata kama atakuombea akafika 50,000. Hata mtu aliyekuwa amekufa siku moja akamwomba Ibrahim kwenye Luka 16 akamwambia naomba uniruhusu baada ya kuoja haya machungu ya moto hato nirudi angalau nikawaonye kule. Yani niwaambie, anasema ulishakuja ushamalizana waache mpambane na Musa yuko. Wakimsikia Musa ujumbe wake wa wokovu watakuja watapona. Wakipinga kama wewe mtaungana hapo mwakani mtakuwa pamoja. Kwa hiyo Yesu akawaambia pia akasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Baada ya Nuhu akasema kama ilivyokuwa wakati wa Lutu. Wewe wakati wa Lutu waliokoka watu wengi pale Sodoma na Gomora. Njia ya wokovu ilikuwa ipi? Ilikuwa pana wakati wa Lutu. Ya upotevu ilikuwa pana. Sodoma iliungua, Gomora ikaungua, na miji yote ya kando kando yote ikaungua.
Mm.
Akapona Lutu na mabinti zake hao wawili.
Amina.
Mke aliishia njiani.
Mm.
Wale mabinti zake Lutu walibaki Sodoma wakaungulia huko huko. Aliyelifaa au aliyerejelea ni Kristo. Luka 17 nilikuwa nawasomea. Hem tusogee mbele. Tuangalie vipengele njia inayoingia katika kichwa cha somo kinasema ingieni kupitia mlango mwembamba. Wewe kwambie general principle. Principle ya jumla au kanuni ya jumla. Jitahidi kuepuka kwenda kwenye mkumbo mpana katika kila jambo.
Amina.
Katika kila jambo.
Mm.
Hasa linalohusu mambo ya kiimani.
Amen.
Lakini hata maisha ya kawaida, ila vitu vingine ni vya kidunia ambavyo Yesu anasema hivyo, nenda kajifunze hekima itakuongoza. Fusi naye anatupa hekima ndio, lakini yeye anapambana na uzima wako wa milele. Kwa hiyo anaongelea habari za mambo ya uzima wa milele. Hem, tuangalie kipengele cha kwanza kinasema, tutakuwa na vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema watu wanaopokea wokovu ni wachache.
Amina.
Watu Zaburi ya 98 mstari wa 2 anasema Bwana ameufunua wokovu wake wote machoni pa mataifa. Uko wazi. Lakini wakati huo wanasema katika Mathayo 24:10 22:14 anasema hivi, waitwao ni wengi bali wateule ni wachache.
Amina.
Kwa maana Mungu anasema njooni wote. Ni kama unaweza kuwapeleka watoto akasema nini kafanye mtihani. Unawapa wazi, lakini kupita na kutokupita ukiacha bahati na nini ni bidii ya yule mtoto, si ndio?
Amina.
Mungu anasema mimi nimewaita wote, lakini walioonekana kwamba wameitika sio wengi. Kwa hiyo tunaona concept bado iko pale pale kwamba wokovu ni unawapata wachache. Lakini je, Yesu anasema kwamba kwa sababu ni wachache basi nafasi hazitoshi bana, nenda na hawa wengi. Anasema pana, ingieni, mimi ushauri wangu ingia kupitia kwa hawa wachache, ingia humo kwa hao wachache hao. Si ndicho anachosema?
Mm.
Si ndicho anachosema?
Kweli.
Hao hao wachache ingieni humo. Nafasi zinatosha.
Mm.
Penya humo humo. Ndicho anachosema. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii, mle mstari mkubwa kuliko wote kwenye Biblia nzima. Naamini ni watu wengi wanaojua jua. Lakini wengine hawajali. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila aliupenda kwa maana jinsi hii Mungu alipenda robo ya dunia ya ulimwengu. Anasema aliupenda ulimwengu wote hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie.
Amina.
Mm.
Okay, ngoja niulize hapo, si kila Mungu ametimiza wajibu wake, hajatimiza?
Amina.
Amemtoa mwanawe pekee kwa wote.
Amina.
Sasa anasema kilichobaki ni wewe. Ili kila wamombeae wengi wakifika 40, kuna wengine, kuna dini moja kwambia kwamba ukishapata watu 40 wakakuombolezea vizuri, wanakupunguzia adhabu ya kaburi. Wanakuambia hiyo kitu imetoka wapi? Ili kila amwaminie. Hajasema ili kila aombewaye. Ni wewe na imani yako, ni mimi na imani yangu kwa Kristo.
Amina.
Lakini na Biblia inasema Yesu Kristo ni kipatanishi cha ulimwengu, kipatanisho cha ulimwengu mzima. Lakini hivi mtu akija kukupatanisha akatumiza wajibu wake ukakataa kupatana, ataulizwa yeye?
Hapana.
Wewe, mimi na wewe. Mimi najua wanandoa au wenza, unakuta ametokea mtu amewapatanisha wamekataa. Sio kosa lake.
Ndio.
Ni wale wanaopatanishwa waliogoma. Au unaweza kukuta mmoja amegoma au wote au mwingine.
Mm.
Mimi nasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 13, usichoke tusome haya maneno, bado tuna mwendo wa kutembea pamoja na Kristo mchana huu wa leo. Luka 13, hii ni wanaziita parallel passage au maandiko pacha, maandiko pacha na Mathayo 7 pale. Anasema kwenye Luka 13, tusikie Kristo akifundisha sehemu nyingine ujumbe ule ule. Luka 13:23, mtu mmoja akamuuliza akasema, je Bwana, watu wanaookolewa ni wengi? Ndicho alichouliza. Aliuliza, je Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Hii kitu kwamba watu wanaookolewa ni wachache, asikudanganye mtu kwamba labda watu hawajui, watu wanajua. Wewe kwambie watu wanapita kwenye njia ya upotevu wakifahamu.
Ndio.
Yes or no? Hata huyu mtu, kwa nini huyu mtu kwa mfano angeuliza, kama angekuwa ni mtu hajui chochote angeuliza wachache au angeuliza wengi? Hapana. Angeuliza, je Bwana, ni watu wanaookolewa ni wachache au ni wengi? Yaani sijui ni namba gani, ni asilimia ngapi.
Lakini huyu alikuwa anajua, alitaka tu afafanuliwe vizuri na yamkini sababu ya kuchaguliwa wachache. Kwa habari kwamba ni wachache alikuwa anajua, ndio sawa akauliza hivyo.
Amina.
Hivi unaweza kukutana na mtu asubuhi ukasema aisee unaumwa? Hapana, unaweza kusema mzima.
Mm.
Lakini ukimwona anachechemea, anatoka na tongo tongo,
Mm. Mm.
alafu kama vile anatetemeka tetemeka, unasema vipi unaumwa? Baada ya kuona mwelekeo ndipo unavyoulizia jambo. Huyu mtu alikuwa anajua kwamba wanaokolewa ni wachache. Alitaka tu apewe shule maelezo vizuri inakuwaje wanakuwa wachache na namna gani afanye kusudi awe katika hao wachache.
Amina.
Akasema je, watu wanaokolewa wachache? Akawaambia, ngoja kwambie, anaulizwa na mtu mmoja lakini Yesu anawajibu wote kwa sababu linahusu wote.
Mm.
Kwani amesema akamwambia? Anasema akawaambia.
Mm.
Yesu alijua umuhimu wa wokovu. Angeweza akasema hilo swali uliuliza mambo ya wokovu sio muhimu sana. Nione baadaye kidogo tu. Nikishamalizana na hai twende pembeni nitakuwa. Alitumia nafasi hiyo kuambia wote.
Kweli.
Akawaambia jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, e Bwana tufungulie, yeye atajibu na kuambia siwajui ninyi mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele zako, nawe ulifundisha katika njia. Watu wataanza kujitetea kwa dini zao. Ulikuwa unafundisha? Tulikuona kwenye ubatizo. Mlibatizwa ubatizo. By the way, ubatizo haupeleki mtu mbinguni. Hata kidogo. Kwa hiyo kama unapeleka ubatizo mbinguni, Yesu alibatizwa kusudi aende mbinguni. Alisema tunabatizwa ili kusudi tuitimize haki yote.
Amina.
Mtu aliyemwamini Yesu Kristo ili kusudi atimize haki yote anaanza na ubatizo. Sio kwa sababu apate wokovu, hapana. Wokovu unapatikana katika kuamini. Niko wazi. Paulo anasema mimi sikutuma kubatiza mtu. Basi tunasema kama kubatiza sio kama kubatiza kunapeleka mtu mbinguni au ndio wokovu, basi Paulo alipewa nusu ya ujumbe. Paulo alisema mimi niliambiwa nihubiri injili watu waokolewe, lakini sikutuma kubatiza. Unaweza kuniambia kwamba kwa maneno haya kubatizwa ni sehemu ya kuokolewa? Kwa hiyo tunaona kwamba njia inayoenda kwenye upotevu kwa imani za watu, imani za wanadamu ni nyembamba. Kwa sababu wao wanaangalia matendo.
Amina.
Huku mbele, huku kwenye Mathayo kufika huku alikuwa anasema, wengine watasema bana tulifufua wafu. Hukuona? Hata hivi simu hii hapa. Hii picha tulifufua wafu, anasema ulikuwa fake, ulidanganya. Ulikuwa unadanganya. By the way, kufufua sio wokovu.
Mm.
Wokovu ni kitu kimoja, kumwamini Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Peke yake. Alafu wewe Kristo na wivu. Ukimwamini Kristo ukamwamini na Maria hujaokoka.
Kweli.
Kuamini Kristo, kaamini na vitubio vya wanadamu, umepotoka. Umepotea. Ndio sababu njia hiyo ni pana. Hiyo njia ni nyembamba sana ya watu wanaoamini Maria Maria hao. Ile njia ni ndogo ndogo fulani. Ni imesonga, watu wanaoingia humo ni tuwili tuwili. Ni twingi kweli kweli tujitu.
Mm.
Twingi sana.
Kweli.
Sasa hamungunyi maneno, anasema huko kuna upotevu. Be careful. Tunaona njia inayoenda katika upotevu ni pana na njia inayoenda katika wokovu ni nyembamba na imesonga. Kusoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 9. Warumi 9, ningefika pale nasoma mstari wa kwanza na Warumi 9 ni 9 ngapi? Tuanzie 9:27. Mlango anasema hivi. Isaya, Warumi 9:27, Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli na kusema. Hapa alikuwa anaongea kwa upande wa Israeli, lakini Israeli katika Agano Jipya ni Ni jina la watu waliomwamini Bwana Yesu Kristo. Hilo liko wazi. Hata tukisema kwa habari ya Waisraeli kama Waisraeli wa damu, lakini lina maana yote mbili. Waisraeli wa damu na Waisraeli katika Kristo ambao ni mimi na wewe waliomwamini. Anasema Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli na kusema hesabu ya wana wa Israeli ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Je, hawa wanaookolewa ni wengi sana? Anasema ni mabaki, masalia, chenga chenga tu. Alisema ni Isaya lakini hasemi tofauti na Kristo wake. Huu mstari sana amesema habari za Israeli. Ngoja ni useme kana kwamba na usema kwa habari za Wakristo. Niseme hivi, yeye anasema hivi, Isaya atoa sauti yake juu ya Israeli na kusema hesabu ya wana wa Israeli. Aya, niseme suppose niseme hivi, Isaya naye atoa sauti yake juu ya Ukristo na kusema hesabu ya Wakristo ijapokuwa ni kama mchanga wa bahari. Wakristo ni wachache, ni wengi, si ndio? Ndio dini kubwa kuliko zote. Ni mabaki yao tu watakaookolewa. Ina apply vizuri kama ambavyo inahusu Waisraeli.
Amina.
Umeelewa?
Ndiyo.
Ndio. Na anairudia kwenye Isaya, kwenye Rumi hiyo, kwa Rumi 9, twende Rumi 11. Mstari wa 5 anasema Rumi 9, Rumi 11:5 anasema basi ni hivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa matendo yao mema. Ndivyo alivyosema. Yako mabaki ya watu waliochaguliwa kwa neema. Yaani wale walio tayari kuipokea neema walikuwa sio wengi, ndio wakapatikana hao. Ndio inaenda sambamba na waitwao ni wengi, wenye kubeba jina la Kristo ni wengi, lakini wanaokolewa na wachache. Lakini ngoja nikwambie, siri ya wokovu sio siri hata kidogo. Ni imefunuliwa machoni pa mataifa yote. Ni kitu cha wazi.
Amina.
Katika kitu ambacho ni the clearest. Labda nitumie kwa kusisitiza sana. Clearest, yani kinachojipambanua bila maficho kwenye imani ya mwanadamu ni jinsi anavyookolewa. Kwa mfano mtu akiniambia kwamba kwa mfano Mungu angekuwa tunaokolewa kwa upendo. Eti jamani, wewe tuulize. Ungeweza kujua upendo kiasi gani unaotosha kuokoa mtu? Kwa mfano kama ningeenda nikampenda yule na huyu yule nisimpende yule, ningesema inawezekana upendo hautoshi, labda ulitakiwa nifikie angalau 90% ndio niweze ku pass mark yangu. Lakini imani ndogo yoyote ile, mfano wa iliyoko, yani ni ndogo kuliko chembe haradali, ukiweka katika Yesu Kristo, Biblia inasema umeokoka.
Amina.
Na Mungu akijua kwamba ni kitu cha muhimu, akaona akifanye bure kisiwe na gharama. Kusiwe na udhuru. Kwa sababu kingeweka gharama, kuna watu wangeshindwa kulipia gharama. Ile gharama sio nyepesi. Gharama ya kulipa sio. Akaona ilipe yote. Ile gharama kailipa yote. Wewe nikuulize, una tashwishi yote kwamba labda wokovu ni mgumu kuupata au hujawahi kuupata? Biblia inasema mtu yote aliyemwamini, aliyesikia neno la wokovu, akaamini, akaliamini moyoni, asiamini vitu vingine kama sehemu yake ya imani, akakiri kwa kinywa chake, ama mbele za watu ama peke yake mbele za Mungu wake, sema ataokolewa.
Amina.
Nadhani katika vitu ambavyo ni vya waziwazi ni havijafichwa. Lakini nikuhakikishie ndugu yangu naye nisikia. Dini za wanadamu sijui ni zipi, ni nyingi tu. Katika kitu ambacho wameamua kukitengenezea kichaka na kukificha humo, anayefanya ni shetani, anayetuma ni wokovu.
Kweli.
Watu wanaweza kadhani kwamba wanajua upendo zaidi, wanajua nini, lakini hawajui wokovu. Hajui mtu anaokokaje, wanaliacha mikononi mwa kufa alafu akaombewa na watu, hana uhakika.
Ndiyo.
Nikwambie, mtu asiyejua kama ameokoka hawezi kaokoka. Atakuwa hajaokoka. Biblia inasema let them who are redeemed say so. Wao waliokombolewa watamke. Mimi napenda nikienda kununua kitu, kama ni fake au sio fake, kama ni bei sahihi sio sahihi. Napenda yule anayeniuzia nimsikie anavosema bila wasiwasi. Unamuuliza hii kitu ni hii charge inadumu. Ah, inategemea matumizi tu. Kisha sikia mtu anaanza kuambia kwamba inategemea matumizi, anza kuweka doubt.
Mm.
We, hii shuka vipi? Hey, watu wengine inakaa, mimi nishawahi kuitumia sio mbaya. Ah. Mwenyewe sio mbaya. Kwa hiyo mimi nimekuja kutafuta vitu, nimekuja kutafuta kitu kizuri. Lakini kuna mtu mwingine anakuambia mkataba.
Amina.
Hata kama anakudanganya kidogo unaondoka na nini? Unaondoka kidogo na ka confidence. Anasema hapa umenunua mkataba.
Amina.
Mkataba. Lakini kuna mtu mwingine hataki kusema chochote kwa sababu anajua anauza fake. Au amekudanganya.
Mm.
Kuna mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo na Mungu anasema kama kweli tunahisi tumeokolewa, itatoka kwenye vinywa vyetu. Wewe kwambie sio dini nyingi za kuambia kwamba tumeokoka. Anakuambia inategemea. Sasa mimi nitajuaje? Sina kwani mimi wewe unataka kuniambia kwamba kuokoka? Sasa nimeshakufa nikafika pale nikaona kama nimeokoka au sijaokoka. Mimi nasema kufa ni mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Yaani huwezi ukarudi unasema nenda wewe hujaokoka, nenda kajipanga utarudi. Hapana, ukishafika kule unapelekwa kushoto au kulia. Huna muda tu kusoma. Ukisubiri upelekwe kulia kushoto urudi. Wokovu ni wa watu walio hai.
Amina.
Sio watu waliokufa. Wakisha kufa hawana uwezo tena kupata wokovu hata kama wameacha nyuma watoto 7,000.
Amina.
Maana naamini mtu kama Selemani angeombewa kama alikuwa na wake 1000 asingekosa watoto kama 7,000. Angemuombea wote angefika. Lakini aliokoka kwa imani yake. Sio kwa watu waliobaki nyuma akamwombea. Usidanganyike.
Amina.
Kabisa. Watu tumeona kwamba imani za wanadamu nyingi, tumeona masalia, mabaki, masalia nyingi. Anayesema sio mimi, ni neno la Mungu. Lakini Mungu akasema ukipita humo njia bado ipo, nenda pita humo. Lakini hoja ya pili inasema, kipengele cha pili inasema njia ya upotevu ina watu wengi. Sihitaji kuyasema sana. Ndio wakati ukiongelea uchache wa wanaokolewa, upande wa pili unakuwa unaongelea wingi wa watu wanaopotea. Ndio sio?
Mm. Ndiyo.
Kwa mfano Luka 12:42 Yesu anasema msiogope ninyi mlio kundi dogo. Watu waliokuwa upande wa Yesu Kristo walikuwa ni kakundi kadogo. Unataka uniambia kwamba kundi la wale Mafarisayo na kundi linalowazunguka na kundi la kina Petro na Yesu lilikuwa lipi lilikuwa kubwa? Lipi lilikuwa limepotea? La Mafarisayo. Njia potevu iko clear, ilikuwa pana. Soma katika kitabu cha Yohana mlango wa 7 mstari wa kwanza. Yohana, ngoja nikusomee haraka haraka. Usiende huko kwa ajili ya muda. Anasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katikati Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Yaani kundi kubwa la watu walikuwa wako kinyume na wokovu. Hivi unatafuta kumuua aliyekuletea wokovu. Unautaka huo wokovu kweli? Yesu akakosa hata pa kupita, ikabidi au anapita pita labda vichakani au asubiri giza ndo atembee. Sasa yake ilikuwa haijafika. Alikuwa anasema kama nikufa mimi siogopi kufa lakini sijamaliza ujumbe niliopewa na Baba. Kwa hiyo ikabidi awe anawaepuka epuka na nini.
Amina.
Na mstari wa 7 anasema, mstari wa 10 anasema hivi, mstari wa 10, hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alikwea, si kwa waziwazi bali kana kwamba ni kwa siri. Wewe kwambie imani yetu mbele za Mungu imekaa kisirisiri. Kwa nini?
Haipigiwi upatu. Wewe mwambie somo kama hili la wokovu mtu akiliona ana dislike, analificha, si ndio? Lakini akipata na nabii wa uongo anayewaambia magari ya uongo ambayo hayapo, atalieneza pale pale. Yesu anatembea kwa siri kwa sababu njia yake ya wokovu watu wengi hawaitaki, watammaliza. Kwa tunaona wanadamu njia ya potevu ni iko wazi, inakubalika, watu wanaikubali, lakini njia ya wokovu kama aliyokuwa nayo Kristo ilikuwa ni ya kujificha ficha. Haikubaliki kubaliki, sio wengi wanayokubali. Tunaiona hivyo. Ndio sio? Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 5, sina muda kufungua kwa mstari wa 19, anasema hivi: sisi ni wa Kristo na dunia yote hukaa katika yule mwovu. Mungu ambaye mienendo ya dunia hii ukianza na dini za na imani za wanadamu ziko katika uvuvi wa yule mwovu. It's a sad truth to say. Yaani ni ukweli una mgumu, lakini inaniwia rahisi kuisema kwa sababu inaisoma kwenye neno la Mungu.
Amina.
Lakini kama ningekuwa naisema mwenyewe ningeogopa ogopa, lakini kwa sababu hivi kusoma kitu alichoandika mtu ni kazi ngumu kweli.
Hapana.
Kazi ni kukiandika wewe. Unaweza ukalipa uhai. Unaweza hata ukauawa. Ndio sababu na Kristo akauawa. Lakini sisi ni kurudia tu. Utachukiwa, utakemewa, utafanya nini, lakini utapendwa pia, kuna wakupenda nao.
Amina.
Mimi siamini kwamba kila mtu atachukia Injili.
Hapana.
Mlioko hapa mtaipenda na baadhi ya watu wataipenda na wataitamani zaidi.
Mm. Mm. Amina.
Hata Yesu Kristo alikuwa anaenda kwa asili kwa sababu dunia Uyahudi yote haimtaki, lakini kulikuwa kuna watu wanamtaka. Yeremia anasema niko tunaangalia njia ya upotevu ni pana na mambo na hata mienendo ya kila siku, yani hata tu vikao. Wewe nenda katengeneze group la wokovu, utapata watu wangapi? Vipi group la nani? La vichekesho?
Wengi.
Vipi group la biashara?
Wengi.
Vipi group la mazoezi si asubuhi na nini?
Wengi.
Vipi group la maombi ya usiku na nini ya ovyo ovyo yale ya mnyororo? Na hayo ni wengi wengi.
Wengi.
Lakini tunaweza kufungua group hapa la kanisa.
Mm.
Yaani ukiweka mtu tu haraka sana anaanza kulivuruga, tunamsimamisha. Baadaye tukalifunga. Tukakaa akaja mtu mwingine. Nafikiri kwa Beni. Yule kijana alikuwa anaitwa Beni, alikuwa anakaa hapa. Akasema lakini mbona hatuna group? Nikasema jamani tushajaribu tukashindwa. Lakini kwa sababu kwa neno lako tutashusha nyavu. Haya tufungue bwana. Wewe utakuwa admin. Anasema sina shida nitakuwa admin. Yaani ujumbe uwafikie watu wote Dar es Salaam. Sasa hizi kwa wapi? Inawezekana anakunywa pombe pale Buguruni.
Yuko kwa matembele. Yuko kwa matembele.
Kwa matembele ya pili kule. Uliwahi kumuona alikwambia?
Alipigaga simu.
Matembele sio kwa yule Suguye.
Si ndo huyo sijajua.
Matembele ya pili. Ambayo ukipita pale banana pale unakuta wamechora watu wanaotapika nyembe, mikasi ya hospitali, yani vitu kama hivyo, mapanga, yani mtu mnatolewa mapanga tumboni si. Ndio huko alikuwa. Ile group nalo lilikufa immediately kwa sababu njia ya kweli haitakubalika. Sasa hivi group watu wakikataa nimepata sasa. Sasa nisingeniletea hela, nisingeniletea nani chochote na chochote kisikioni. Sasa ni kwa tu unaanza kujibu maswali ya watu, wengine wanakupinga pinga. Basi kama walitaki waliue, haya liue mapema asubuhi na mapema. Yaani usichelewe kuliua. Don't care. Hoja ya mwisho inasema kipengele cha tatu. Kwa hiyo tunaona kipengele cha kwanza kichwa cha somo leo kinasema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Tukaona wembamba kabisa, msingi wa ule wembamba na uchache ni habari za watu wanako jinsi wanavyookolewa. Lakini tukaona pia na maisha ya kila siku ya kuyaishi Ukristo wetu kuishi. Ukisha kuwa ni likia swala la lenye kweli ya Mungu linapata followers wachache, lakini lile la kidunia dunia na njia za uongo zinapata watu walio wengi. Hiyo sio wokovu, ni mienendo ya maisha ya kila siku ya kawaida tu. Mradi tu kuwe na mguso wa kimungu. Na hoja ya tatu ya mwisho kabisa ina mistari mitatu au minne. Watu Hupenda maagizo ya wanadamu kuliko ya Mungu. Sasa Biblia inasema katika Zaburi ya 146 mstari wa 3 anasema msiwategemee wakuu wala wanadamu kwa sababu ndani ya wanadamu hakuna wokovu. Wewe waambie mtu akija anahubiri neno kwa jina la dini yake. Akitumia maneno ya wanadamu akamkoti Nyerere na Obama akaingiza na siasa. Hayo ni mambo ya wanadamu, si ndio? Na mwingine akaja anahubiri Mathayo, Yohana, Isaya, Ufunuo. Huyu ni wa Mungu, haya ni ya wanadamu. Yapi watu wanapenda?
Wanadamu.
Ya wanadamu. Sasa ukipenda mwanadamu mwenyewe Biblia inasema isi moto. Moto ni mtu anayekufa. Wewe unatafuta wokovu lakini unataka uambie na mtu anayekufa kama wewe. Unategemea ufike uendako? Utaishia alipoishia na yeye. Tatizo ukiona mwanadamu anapenda mambo ya wanadamu, kusikia mahubiri ya wanadamu. Paulo aliwaambia watu, nafikiri kwenye Galatia pale Galatia anasema ninawaambia injili ninayowahubiri sio injili ya namna ya wanadamu. Ni maneno ya Kristo straight aliyoweka mdomoni mwangu akaweka kwenye neno lake. Kwa hiyo tunaona kwamba chanzo actually ukitafuta kiini cha njia nyembamba kupitwa na wachache ikaenda kwenye wokovu na njia pana kupitwa na wengi ikaenda kwenye upotevu. Tunaona chanzo ni nini wanakula kwanza. Mtu anataka ambiwe wokovu kwa jinsi mwanadamu alivyosema. Hataki wokovu kwa jinsi Mungu alivyosema. Huyo anaponaje? Anaponaje? Hakuna kupona. Hivi tuchukulie ukiwa na mtoto mchanga utamnyosha maziwa. Maziwa si ni meupe. Wewe tu ili mradi kuna kitu kinamiminika cheupe ukampa tu. Unategemea atapata. Wewe unatafuta tu kitu kinafanana fanana injili. Kitu kinafanana maziwa ni cheupe. Unadhani kwamba tu ili mradi ni cheupe. Je, kama ni maji ya mchele? Je, kama ni dawa ya nani? Kuna dawa nyingine ukizichanganya na maji kama za kuwa viuatilifu zinakuwa nyeupe, si ndio? Tafuta maziwa yasiyogoshiwa. Injili isiyogoshiwa. Sasa watu wanatafuta vitu vinavyofanana fanana injili, mradi tu vimetoka kwenye vya wanadamu, vya Mungu hawavitaki, wataponaje? Swali linakuja pale. Ponyaji utakuwa wapi? Tuko tunaangalia somo linalosema ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, kipengele cha kwanza, ingieni katika wokovu wa wachache. Tukaona pia njia za upotevu zinakuwa pana na njia, yani mienendo tu ya kila siku. Lakini mwisho tukaona mafundisho yenyewe, lile neno likisha toka kwa wanadamu ndilo linakubalika na ndio chanzo cha kupotoka na kupotea. Likitoka kwa Mungu linakataliwa, linakuwa wachache. Kwa lugha nyingine waliolipokea watakuwa wachache na watakaopona ni wachache for that matter. Sababu hiyo. Tuangalie Wayahudi wanasema wakimwambia, mjiulize Wayahudi walichokuwa wanamwambia Yesu, ujiulize wanasema hivi. Yohana 9:28 anasema hivi. Ngoja nikwambie. Ngoja nikusomee. Yohana 9:28. Hem, sikiliza Wayahudi wanasemaje. Yohana 9:28. Basi wakamshutumu Yesu hapo, wakasema, kwanza walikuwa wanamshutumu mtu aliyekuwa amefanywa, alikuwa kipofu, baadaye akafumbuliwa na Kristo. Sasa wakawa wanabishana bishana, wakanamwambia hivi kumefunguliwaje na nini? Baadaye wakasema nende kawalete na wazazi wako, la sivyo tutawafuata wenyewe. Wale waje hapa hapa. Wazazi walipofika wakasema huyu mtu mzima mmuulize yeye, si hatukuwepo, tulikuwa nyumbani kwa shamba. Kama amepona hatujui, kama hakupona hatujui, ila tunajua ni mwanetu na alikuwa kipofu, kama anaona hatuoni, nyinyi malizana naye, sisi tunaondoka kwanza, hatutaki kukaa hapa. Wanajitenga. Sasa wakaanza yule jamaa naye akakomaa. Wayahudi wako huku, Mafarisayo wakuu wa dini, kundi kubwa, yeye yuko peke yake.
Akamwambia tuambie nini. Sasa sehemu moja hapo mjadala ukawa hivi, mstari wa 28. Basi wakamshutumu wakasema wewe u mwanafunzi wa yule, wanamsema Yesu. Sisi tu wanafunzi wa Musa. Hawana shida na Musa. Musa ni mwanadamu, Kristo ni Mungu katika mwili.
Amina.
Wewe kwambia hiyo hali ndivyo ilivyo mpaka leo. Watu wako radhi. Wewe unasikiliza Biblia, sisi tuna misale. Tuna lesson. Tunaona kwamba watu wako interested na kumsikiliza Yesu, wako interested na kumsikiliza Musa. Musa. Hata hivyo Yesu anasema kama mngemsikia Musa mngenisikia na mimi. Kwa hiyo hata Musa walikuwa wanajidanganya. Huwezi Musa alikuwa mtumishi wa Mungu kamili. Kwa hiyo walikuwa bado ni maficho, lakini kimsingi walitaka kumwambia kwamba tunataka kujisikiliza wenyewe. Musa hatumtaki Yesu kwa sababu anasema mngemwamini Musa mngeniamini na mimi. Kwa hiyo hata Musa walikuwa wanamzushia. Biblia inasema Mathayo mistari maarufu inanukuliwa kutoka katika Isaya, lakini tukute kwenye Agano Jipya, Agano la Kanisa. Mathayo mlango ule wa 15, nitakuwa nakaribia kufunga bado mstari mmoja tu. Mathayo 15 mstari ule wa 8 anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wewe kwambie hakuna jambo jipya chini ya jua.
Amina.
Kama vile ambavyo leo hii watu wanatafuta maagizo ya wanadamu, lakini ya Kristo hawayataki. Ndivyo ilivyokuwa na neno inashuhudia. Sasa ukitegemea maagizo ya wanadamu, jamani wanadamu mbinguni nako wanakaribishwa. Wewe unataka ndo wakupeleke. Vipi? Ungetamani ukaribishwe na mwenye mbingu yake au unatamani ukaribishwe na huyu ambaye naye anatafuta anajaribu kwenda kule? Mzee karibu ndani bwana, kumbe wewe mwenyewe ndani hujafika.
Mm.
Karibu ndani pale mlango ule pale. Jamani, Biblia inasema mwenye lango lililo ni moja ni Kristo. Na ule tunauimba.
Amina.
Njia ni moja tu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndiyo lango, watu wataingia na kupata malisho. Mimi ndiyo mchungaji. Tunaona kwamba ni tabia ya wanadamu kupenda kusikiliza mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu na hayawezi kuwafikisha ambapo wenyewe hawajafika.
Mm. Amina.
Hawawezi. Na anayesema haya maneno ni Yesu Kristo anamnukuu Isaya.
Mm. Mm.
Samueli wa kwanza mlango wa 8 mstari wa 7 sitafungua pale na Biblia nafunga kabisa, lakini nitakwambia kilichotokea. Samueli aliwaambia watu wale akasema jamani, Mungu wetu ndiyo kiongozi wetu. Watu wakasema dunia yote inatuzunguka, kila nchi na mfalme. Tutafutie mfalme, tusimikie mfalme alafu utuache twende naye.
Mm.
Tuwe kama dunia nzima. Samueli ikamuumiza sana. Kwa lugha nyingine tunaona kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu watu wasiwe na wafalme, wasiwe na wakuu wa mataifa yao, wawe na Mungu wao.
Mm. Amina.
Baadaye Samueli alivyoenda kumlilia Mungu, Mungu akasema wape, si wanataka mfalme? Nenda kamtafute nani pale, utamkuta yuko tayari, wape Sauli. Wanamtaka yeye. Sauli yuko pale mzuri, amenyoka, anawazidi kila mtu anamzidi kimo, yuko kila kitu anajua kuongea, wape huyu. Tutaona mtakapofika. Walikuwa wanataka vitu vya wanadamu, hawataki vya Mungu. Anasema wamenikataa mimi, hawajakukataa wewe Samuel. Wewe na wewe ni mwanadamu, hawana shida na wewe, shida walio naye ni mimi.
Amina. Amina.
Bwana tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Tufundishe Mungu kujifunza kuingia katika mlango ulio mwembamba kwa mienendo yetu ya kila siku, lakini kwa mtu ambaye hajaokolewa Mungu aweze kuokolewa kwa jinsi ya mlango mwembamba. Lakini zaidi sana tukawe pia tukapita katika mlango mwembamba ambao ni neno lako ambalo ni moja na sio neno la wanadamu lililo jingi na lililo katika upotovu. Baba, tunaomba baraka zako zikambatana na watu wako mpaka tutakapokutana tena katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Tunaamini na kupokea yote. Amen.